Vijana wote ambao mpo bize sana safari hii, nyakati hizi naona mna posti kwamba eti watu wajiunge na Freemason. Watu inatakiwa wajiunge na Yesu Kristo. Unapokuwa unawashauri watu wajiunge na Freemason ili upate tu viewers, ili upate tu followers wengi, ndugu yangu, ipo siku moja hiyo kazi unayoifanya utatolea hesabu. Utakwenda kutolea hesabu kila kazi unayoifanya. Naona saizi mpo bize sana, mna posti kwamba angalia kijana huyu alipojiunga na Freemason kapata gari zuri. Sikiliza ndugu yangu, washauri watu wajiunge na Yesu Kristo, washauri watu wajiunge na njia ambayo ni ya kweli. Ujue shetani siku zote hana amani, shetani hana amani. Alafu na wewe pia unataka watu wajiunge na mtu asiyekuwa na amani, wajiunge na pepo, wajiunge na roho ambazo hazina amani, baada ya kuwafanya watu wajiunge na Mungu, watu wajiunge na Yesu. Wewe unaposti vitu vya ovyo ovyo tu kwamba eti watu wajiunge na Freemason. Ipo siku yako moja tu utatoa hesabu. Ninakwambia wewe ambao unaposti vitu vya ovyo ovyo ili watu wajiunge na shetani, watu wajiunge na shetani ili wapate pesa. Alafu akishapata pesa inakuwaje? Si watakufa tu. Sikiliza, sasa wakifa wanaenda wapi yani? Si wanamfuata shetani, na wakienda huko kwa shetani nafikiri kuna raha. Ni mateso, kuna moto wa milele ambao unachoma, kuna jehanamu ya moto, kuna ziwa la moto. Alafu nataka watu wajiunge na shetani. Waambie watu wajiunge na Yesu Kristo. Yesu ni wa amani, Yesu ni wa furaha, Yesu ni wa shangwe. Hasa watu wakijiunga na Yesu Kristo watapata uzima wa milele. Lakini wewe unakazana kuposti vitu vya ovyo ovyo eti watu wajiunge na shetani. Ndugu yangu, utatolea hesabu hiyo kazi unayoifanya. Utatolea hesabu hiyo kazi unayoifanya. Mashetani wote ambao mnaposti hivyo vitu, huenda na nyinyi ni mashetani tu mnaposti, mmekuja duniani hapa kwa kazi hiyo. Lakini hiyo kazi mnayoifanya mnajua kwamba mmebakiza muda mchache tu wa kuishi. Mtatolea hesabu siku hiyo, mtachoma moto. Roho Mtakatifu awasaidie na mtabarikiwa sana endapo mtabadilika.